Risti yako. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati sana uongozi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia na wilaya ya Ilala na viongozi wote wa serikali pamoja na viongozi wote wawakilishi wa wafanyabiashara, machinga pamoja na wafanyabiashara wote kwa kujitokeza na kushiriki kamilifu kwa wiki hii ambayo tumeitumia kwa ajili ya kutoa elimu ya kodi kwenye mkoa wetu, lakini hususan wilaya yetu ya Ilala ambayo ndio chimbuko la shughuli nyingi za kiuchumi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Lakini la pili ambalo ni la msingi sana sana, yatupasa kama Watanzania tufahamu kwamba hatuna mjomba, hatuna shangazi, hatuna ndugu wa kuweza kutusaidia katika kusukuma maendeleo ya nchi yetu. Tulizoea na wengi wetu ambao mko hapa mtakuwa mashahidi, miaka miongo kama miwili mitatu, wakati wa uongozi wa Mwalimu Julius Nyerere, tulikuwa na ndugu zetu waliokuwa wanaitwa washirika wa maendeleo. Walikuwa wanakuja wanatujengea dispensary, wanatujengea zahanati, wanatujengea visima vya maji. Sasa hivi hao hawapo. Lakini pia tulikuwa tunajengewa na makanisa, tunajengewa misikiti. Sasa hivi makanisa tunayajenga sisi wenyewe, misikiti tunaijenga sisi wenyewe. Huduma za jamii kwa kiasi kikubwa tunazijenga na kuzitoa sisi wenyewe. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hana sosi nyingine ya kipato cha kuyawezesha hayo yote. Alicho nacho ni sisi Watanzania wenzake ambayo yatupasa tumuunge mkono. Na ndipo hapo wajibu wa kila mmoja wetu kulipa kodi ili tusukume haya maendeleo kwa pamoja inahitajika sana. Kwa hiyo ndugu zangu, Vunja Bei uko hapo Fred, Kariakoo hii msipopewa huduma za msingi hamwezi mkafanya biashara yenu hapa. Kunahitajika usafi, kunahitajika vyoo, kunahitajika taa, kunahitajika ulinzi, ambao wote shughuli zote hizo zinahitajika rasilimali fedha. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wenzangu tujenge utamaduni wa kulipa kodi bila kusukumwa, na tunachokiomba kutoka kwenu ni kodi sahihi na wala sio kodi ambayo ya kubambika au nini. Na ili usiwe na ugomvi na Mamlaka ya Mapato Tanzania, tuwe na utamaduni wa kutunza kumbukumbu zetu za biashara. Na ili usiwe msahaulifu, labda daftari limechomwa moto, sasa hivi tuna cash sale nzuri ambazo ni mashine za EFD. Ukiuza ule muamala uingize kwenye EFD machines, unasomeka kwenye seva yetu na wewe unabaki na EFD yako. Mkaguzi akija kukagua, basi mnalinganisha kumbukumbu na maisha yanakuwa mepesi yasiyokuwa na mtafaruku wala kugombana wala kubishana na wala kusukumana. Kwa hiyo naombeni sana Watanzania wenzangu.
Alfayo Kidata, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Katibu Tawala Wilaya ya Ilala, dada yangu Charangwa Suleiman, Kaimu Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji, dada yangu Tabu Shaibu, Ndugu viongozi na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndugu viongozi na wawakilishi wa wafanyabiashara, nitambue uwepo wa katibu wa wafanyabiashara, nitambue uwepo wa kiongozi wa wamachinga, wafanyabiashara wote mliopo hapa, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kusahau uwepo wa ndugu zangu wa brass band ambao wametuongoza vizuri wakati ule wa matembezi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niungane na wenzangu walionitangulia katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu. Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo ametuwezesha kufika hapa na kuamka mapema kabisa tukahudhuria katika matembezi haya na bonanza kwa jumla. Huu sio ujanja wetu wala sio nguvu zetu. Yuko mtu anaweza kusema nimeamka mapema na nimewahi. Hapana, Mwenyezi Mungu amekuamsha mapema na tumewahi. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hilo na mengine. Naomba niwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu. Nina kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama hodari, mchapakazi na uongozi wake uliotukuka. Kila mmoja ni shahidi leo hapa. Pigeni makofi kidogo. Ndugu zangu wafanya biashara na watumishi wenzangu, michezo inatufundisha mengi kuhusu ushirikiano, nidhamu na juhudi. Inatufundisha kuwa tunaweza kufanikiwa tu kwa kufanya kazi kwa pamoja na kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa. Vivyo hivyo katika uwanja wa uchumi, kufuata sheria na kanuni ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu viongozi, niendelee kusema na washukuru sana wafanyabiashara ambao mmejitokeza kwa wingi. Wapo wengine hawakuhudhuria kwa dharura zao, lakini uwepo wenu huu nawashukuru sana na mchango wenu mkubwa sana ambao mnatoa katika kuchangia serikali, na serikali inathamini hilo. Tunawashukuru sana kwa sababu wahenga wanasema asoshukuru kwa yai na jogoo hachinjiwi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hapa ni kuombe kakaangu kamishna mkuu wa TRA, kwa kuwa wafanyabiashara wa aina zote mbili ambao nimeshuhudia hapa leo kwenye mtanange hapa, wale wakubwa, wakati na wadogo, ni kuombe wale ambao wanafanya vizuri katika mashirikiano mazuri ya ulipaji kodi tuwape motisha. Moja, kwanza tuwatambue, lakini pili tuwape motisha. Nikuelekeze kuwatambua mapema na kutoa motisha. Wiki kama hii inayokuja mwakani au kama miezi inayokuja, tuone kwamba tunawapa certificate na zawadi nyingine kwamba hawa ndio walipa kodi wazuri. Ndugu viongozi wa wafanyabiashara, uwepo wetu hapa unaonyesha utayari wenu wa kushiriki na kuunga mkono juhudi na azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye siku zote anahimiza kila mtu anayestahili kulipa kodi alipe kodi stahiki kwa hiari na kwa wakati. Niwapongeze sana watumishi wetu wa TRA. Tofauti miaka ya nyuma na ya leo, si ni mashahidi jamani wafanyabiashara? Miaka ya nyuma mkusanya mapato, yani mtumishi wa TRA alikuwa anaonekana adui mkubwa sana, kwa sababu walikuwa wanatumia mbinu ambazo sio rafiki.
Lakini leo nakupongeza sana kamishna kwamba mnatumia mbinu rafiki. Ni shahidi wa hilo, nilipotembelea mikoa miwili kule Arusha na Kilimanjaro, niliona ushirikiano mkubwa sana na ukusanyaji wenu wa kodi kwa njia za kirafiki na upendo mkubwa sana. Hongereni sana. Hili ndio peke yake litatupelekea kujenga taifa hili. Yaani mlipa kodi analipa kodi kwa wakati na kwa hiari, lakini mkusanya kodi na yeye anaenda kirafiki na upendo. Hapo ndio tunaweza tukafika. Na hili linawezekana kabisa ikiwa mahusiano kati ya watumishi hawa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na wafanyabiashara yatakuwa yenye tija na ya mafanikio, yanayotanguliza uweledi, uwajibikaji, maadili na zaidi uhusiano mwema unaojenga kupitia au unaojengeka kupitia matukio mbalimbali kama haya ya michezo, bonanza kama za leo, na hata pale watumishi wa Mamlaka ya Mapato kutembelea maeneo yenu ya biashara kila wakati na kwa urafiki zaidi. Sote tunatambua kwamba soko la kimataifa la Kariakoo ni soko linalojulikana sana na ni eneo muhimu sana la kuuza na kununua bidhaa ndani na nje ya nchi, hasa katika ukanda wa nchi za kusini wa jangwa la Sahara kama vile SADC na visiwa vya Komoro. Hivyo mchango wenu watu wa Kariakoo na eneo zima la Ilala ni mkubwa sana katika kuendeleza biashara na pia kukuza uchumi wa taifa letu. Ushiriki wenu huu siku ya leo ni bayana kuwa wafanyabiashara na jumuiya zenu pamoja na wadau wote wa Kariakoo na Ilala mnatambua kuwa kwa pamoja tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kuifanyia au kuifanya Kariakoo iwe soko la kimataifa, na hilo linawezekana. Nimesema kwa umakini mkubwa sana na kwa uangalizi mkubwa kauli mbiu ya leo inayosema EFD risti yako ulinzi wako. EFD risti yako. Mbona hatushirikiani hapo jamani? EFD risti yako, EFD risti yako. Kauli mbiu hii inatutaka sote wana Kariakoo na Ilala na wananchi wote kwa ujumla tuwajibike, kwani kodi ni jambo la maendeleo yetu wenyewe. Tutoe risiti sahihi kwa wale tunaouza na sisi tunaonunua tudai risiti kwa maendeleo ya nchi yetu, kwani hakuna mtu yeyote kutoka nje ya nchi hii ambaye atajenga taifa lako. Mjenga nchi hii ni mwananchi mwenyewe. Ndugu wafanyabiashara na viongozi, siku ya leo ni muhimu sana kwetu kuongelea suala lenye umuhimu wa kipekee kabisa katika kuimarisha uchumi wa taifa letu. Tunazungumzia matumizi sahihi ya mashine za elektroniki za EFD katika biashara zetu. Mashine hizi zina jukumu muhimu la kusimamia ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha uwazi na nidhamu katika mifumo ya kifedha ya nchi yetu. Nje ya kutumia mashine hii ya EFD kunakuwa na udanganyifu mkubwa sana, sio tu kwa wafanyabiashara, lakini hata baadhi ya watumishi wetu ambao sio waaminifu. Unaweza kumpa mwanya wewe wa kufanya anachokitaka, unaweza kumpa mwanya wewe wa kutekeleza kile ambacho hakistahiki. Lakini mfanyabiashara pia nawe unaweza kupata mwanya wa kufanya ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni vyema kabisa kutumia mashine za EFD katika utoaji wa risiti katika biashara zetu za kila siku. Mashine hizi za EFD zimekuwa kiungo muhimu katika jitihada zetu za kuongeza mapato ya serikali na kudhibiti upotevu wa mapato ya nchi yetu. Zinatusaidia sana katika harakati mbalimbali kuhakikisha kuwa malipo ya kodi yanarekodiwa kwa usahihi na kwa njia inayoweza kufuatiliwa. Hii inajenga msingi thabiti wa kuimarisha uchumi wetu na kufadhili miradi ya maendeleo ya taifa letu, kwani mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Kwa pamoja tujenge taifa letu. Kwa pamoja.
Ona msemi jamani, kwa pamoja. Hata hivyo, ili kuhakikisha ufanisi na matumizi sahihi ya mashine hizi za EFD, ni muhimu kutoa miongozo na elimu kwa wafanyabiashara na wadau wote. Kuhimiza matumizi bora ya teknolojia hizi kunahitaji ushirikiano wa pamoja kati ya serikali na wafanyabiashara na wananchi kwa jumla. Kupitia mashine hizi tutaweza kuboresha utoaji wa huduma za umma kama vile ujenzi wa vituo vya afya, mashule, maji safi na salama, nishati ya umeme na kadhalika. Tutaimarisha imani ya wawekezaji na wadau wa kimataifa katika uchumi wetu, kuongeza mapato ya serikali na kukuza maendeleo endelevu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.